The call for a free, fair and credible general election is everyone's responsibility, which is why a group of women in Kibera here in Nairobi have taken it upon themselves to ensure that peace prevails in the informal settlement that was one of the hardest hit areas during the 2007-2008 post-election wave. The women say they do not want to see a repeat of the violence. Here now is Najma Ismail with the second part of our special edition of All Woman, focusing on peace.
Even though very few people want to say it out loud, many hearts are beating with apprehension about how safe it will be in Kenya on election day, and especially on election night when the results begin to take shape. Almost a decade after the deadly post-election violence, elections still scare people and neighbors look at each other with suspicion. Kenyans are afraid of a repeat of the 2007-2008 post-election violence. In Kibera's informal settlement, one of the places where the effects of the 2007-2008 post-election violence were felt the most, several women are determined to deter a repeat of the tragedy that saw loss of lives and displacement of hundreds of thousands. In times of conflict, women become vulnerable and suffer the most. Many are abused or widowed, and girls become orphans. Kibera Women for Peace and Fairness want none of that this time round. The women, clad in their kangas, dresses and flip-flops, occasionally get together to play a friendly football match. The aim? To preach peace. It is not every day you get to see women do this, and so slowly curious onlookers start to gather. This is exactly what these women want, a build-up of a crowd in order to address peace issues.
Anafanya kazi mzuri sababu hapa sisi kama wakazi wa Kibera tumeona mambo mengi, so kitu kama hiyo wakieneza tunaona ni kitu mzuri. Avoid post election violence, hapo itabidi tuwe na uwazi kwa election ambayo inakuja, tusiwe na ukora. Hiyo ndio huwa inachangia vita hapa Kibera.
Kibera's estimated 1.5 million people lived harmoniously before the 2007-2008 post-election violence. After the polls, the divisions were evident and tolerance reduced. But these women want to ensure that come August 8th, Kibera doesn't fall into chaos.
Tukishacheza hivi tunamaliza, tunaongelesha watu mambo ya amani. Pia tunakaa tukiuliza wenzetu vile kwao kunaendelea, kama kuna shida tujue vile tunaweza ingia huko na tuongee mambo ya amani. Tuko na wamama karibu 200 wale wako active, na hawa mama wa 200 tunawaambia kila mmoja tu aongeleshe watu 10. Na ukishaongelesha watu 10, kwa kila mmoja ule utakuwa unaongea, unamwambia na wewe pia ongelesha watu 10 mambo ya amani.
Kama hapa Kibra ni vijana wengi hawana kazi, wako idle. Sasa ni watu wanaweza danganywa na pesa, wafanye fujo, waharibu, na watakuwa wanaumiza mama wetu na watoto.
The Nairobi-based Center for Rights Education and Awareness police data for 2007 indicated that there were approximately 3,000 cases of rape, defilement, indecent assault and abduction reported. With hundreds of thousands of people displaced by the violence, women were sometimes forced to offer sex in exchange for food and shelter.
Tunaongea na vijana and especially our rebel groups kama vijana wale hawana kazi, idlers. Kuna vijana wengi sana hawana kazi hapa Kibra. Tunajaribu kuongelesha hawa, tunawaambia Kibera ni yetu.
Uchaguzi yenye uchao tufanye kwa amani na iwe mzuri. Mwenye atapita ndio atakuwa kiongozi wa Kenya. Tusiwe ati fulani ameibiwa nini. Tukubali kama mchezo vile mama amecheza mpira hivi, mwenye atashinda akubali huyo mwingine amemshinda, na tukae kama Wakenya, tusiharibu Kenya yetu.
Well, the message is quite clear. This country is for all of us. Najma Ismail, All Woman, KTN News.